Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Mwenyekiti, dunia sasa inapima uwezo wa uchumi wa nchi kwa kuangalia uwezo wake wa kuzalisha umeme na uwezo wake wa kutumia umeme. Kwa hiyo ukitaka kupata kipimo kizuri cha kujua nguvu ya uchumi wa taifa fulani, unaangalia wana uwezo gani wa kuzalisha nishati na wana uwezo gani wa kuconsume nishati hiyo. Sasa mwenyekiti, nataka nitoe takwimu. Nchi ya kwanza kwa kuzalisha umeme, yani energy per capita, ni Iceland. Nchi ya 73 ni China. Nchi ya 137 ni Tanzania. Nchi ya mwisho ni Eritrea. Sisi ni katika grouping walizofanya kwa clusters, sisi ni wa 137 na uwezo wetu wa kuzalisha umeme ni megawati 1500. Ukiangalia kwa kiwango hiki utaona kwamba tunapozungumzia kupeleka umeme vijiji vyote zaidi ya 12,000, tunapozungumzia uchumi wa viwanda na kwamba mpaka mwaka 2020 tufike uchumi wa kati, ni ndoto kama hatuna energy ya kutosha. Na inasikitisha wakati serikali inafanya juhudi kubwa sana ya kuzalisha umeme na sera ya dunia ya nishati, the World Energy Policy is power mixing. Yani lazima uwe na vyanzo vya aina zote ili hiki kikiteteleka unakitumia hiki, hiki kikiteteleka unakitumia hiki. Na kwa mwelekeo tunaokwenda wakwenda kwenye uchumi wa viwanda ambapo wote tunakubaliana, pande zote mbili za bunge tunakubaliana, hatuwezi kufika huko kama bado swala la uzalishaji wa umeme kwa nchi yetu sio swala la kufa na kupona. Ni lazima liwe swala la kufa na kupona. Ni lazima tuzalishe umeme wa aina yoyote ili tuweze kufiti kwenye kicho tunachokitaka. Sasa mimi sio mchumi, na wakati mwingine mimi napenda kusikiliza hotuba ili nijifunze, kwa sababu kujifunza hakuna mwisho. Inanisumbua ninapoona hata wabobezi walioko humu wa uchumi wana undermine jitihada hizi zinazofanyika na sababu zenyewe zinazotolewa. Nimesikiliza sana wasemaji wengi wanasema tuache STIGLER'S Gorge, tusizalishe umeme huu, mradi ulioanza kufanyiwa study mwaka 1972 mpaka leo haujatekelezwa, tuachane nao. Na sababu wanazozitoa ni zifuatazo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba kwa kuwa tuna gesi hatuna haja ya kuzalisha umeme huu kwa sababu gesi tunayo, tuzalishe umeme wa gesi. Wakati wanajua kabisa kwa sasa hivi the leading generation katika nchi ya energy ni gesi ambayo ina megawatt zaidi ya 740 na kitu. Inayofuatia ni hydro ambayo ina 480 na kitu, karibu 500. Inayofuatia ndio hizo zingine biomass na vitu vingine. Hapa sisi swala la kuzalisha umeme wa hydro ni la kufa na kupona. Miradi mingi ya hydro duniani huwa inapata upinzani mkubwa, na upata upinzani mkubwa kwa sababu tu umeme wake ni wa bei rahisi na unaweza ukaibua nchi hiyo kutoka kwenye umasikini na kuwa nchi ambayo ina uchumi stable. Wakati Waganda wanajenga Bujagali, upinzani ulikuwa mkubwa, wakasema tunajenga kwa pesa zetu, na wakajenga kwa pesa zao. Na hawa wanachukua vyanzo vya maji yanayozalisha umeme ule wa Bujagali, Kabaale, vinatoka ni vyanzo vya mto Naili, ambao kuna siasa nyingi na international affairs nyingi, lakini bado wamegenerate umeme. Ethiopia, installed capacity ya Ethiopia ni megawatt zaidi ya 4,000.
Na wamestepu kwenye mto Naili na wakajenga mradi na unazalisha umeme, na walikataa kusapotiwa na mtu yoyote, wakaamua kuzalisha kwa pesa yao. Na hivi sasa hivi Ethiopia wana mradi unaoitwa The Grand Ethiopian Renaissance Dam ambao utazalisha megawatt 6450 na wanachukua mto Nile. Sisi tunazuiwa na Watanzania wenzetu wanaosema wazalendo
Kuhusu taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
kukata miti
Kuhusu taarifa.
square kilomita
Kuhusu taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
1400.
Taarifa dakika moja.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Simbachawene ni mtu ninayemheshimu sana na rafiki yangu na wakili msomi, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ikumbuke kwenye bunge hili kwamba Mheshimiwa Simbachawene ameshakuwa waziri wa nishati na madini wa nchi hii, lakini
Mpe taarifa hiyo, sio taarifa.
ni taarifa, hajawahi kuleta swala hili kwenye bunge hili. Kwa hiyo maana yake ni mtu anayesapoti jambo ambalo yeye mwenyewe haamini alipokuwa waziri. Asante sana.
Mheshimiwa Simbachawene, naomba uendelee.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa Zito, bora unaongea bila hata sijasema.
Taarifa.
Taarifa mbili kwa pamoja haiwezekani. Mheshimiwa Simbachawene, naomba uendelee.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mzungumzaji ni mdogo wangu na ninampenda sana, rafiki yangu. Alipokuwa anagombea urais chuo kikuu nilimsaidia pia. Tanzania tunapaswa kulichukua jambo hili kwamba sio la kisiasa, ni jambo letu sote, na ushindi wa kujengwa kwa chanzo hiki cha umeme iwe ni wa kwetu sote, ili tuweze kufika kwenye uchumi wa viwanda. Kwanza, ili tuweze kupeleka vijiji vyetu vyote zaidi ya 12,000, tunahitaji zaidi ya megawati 2500 ambazo hatuna. Sasa anayesema anataka umeme wa REA kijijini kwake ndio huyo huyo anayekataa chanzo chenye bei nafuu kuzalisha umeme.
Mwenyekiti, taarifa.
Tanzania ndio wenyewe, ndio katika ukanda hii wa East Africa.
Asante Mheshimiwa.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.